Shuhudia hapa Ahmed Ally pamoja na meya la Moto wakiwasili hapa tawi la Mwembe Karata, tawi la Simba Sports kwa ajili ya kwenda kuanza kile ambacho wamekiandaa hapa. Hili ni tawi ambalo lina wanachama, lakini leo tunashuhudia hapa Ahmed Ally akiwa amewasili pamoja na mstahiki meya wa Dar es Salaam Omar Kumbilamoto. Pengine nitakwenda kujua kile ambacho wamekiandaa, kile ambacho wanataka kwenda kukianza wanachama hawa wa klabu ya Simba pamoja na ugeni huu ambao wameupokea siku ya leo. Kwa taarifa za chini chini kwamba tulisikia kutakuwa na baadhi ya makabidhiano ambavyo hitaji kwa namna moja ama nyingine. Siku ya leo utapata kuona kile ambacho wamekiandaa au kile ambacho wanakuja kuwaletea wanachama hawa wa tawi la Mwembe Karata hapa Vingunguti, Dar es Salaam.
Chama watarajiwa wa tawi la Wekundu wa Vingunguti Simba Supporters kutoka kata hii ya Vingunguti katika mtaa huu wa Mtambani. Leo tumefarijika sana baada ya kupata taarifa kupitia kwa diwani wetu ambaye pia ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Bwana Omari Kumbilamoto kwamba atakuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na sisi, lakini pia kuna mambo tulizungumza naye kwenye vikao vya kawaida vya kiutendaji, akasema anakuja pamoja na Ahmed Ally kwa ajili ya kuja kuzungumza nini kitaendelea. Lakini nataka tuwafahamishe wana Vingunguti na Watanzania kwa ujumla, tawi letu la Wekundu wa Vingunguti lina mashabiki wapatao 157 na tulikuwa na malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kupata ofisi na lengo hilo limeshatekelezwa. Sasa tuna ofisi yetu kama mnavyoiona, ofisi ya kisasa kabisa. Ndugu zetu hapo, majirani zetu wana grocery ya kawaida ambayo haifanani kabisa na ofisi hii. Lakini lengo la pili ilikuwa ni sisi sio kuwa washabiki tu, kuwa wanachama wa kadi. Na sasa tunaendelea zoezi la ujazaji wa fomu. Tayari watu 30 wameshachukua fomu na watu wengine tunaendelea kuchukua fomu ili tuwe wanachama wa Simba Sports Club. Lakini jambo la mwisho tulisema mpira ni burudani, mpira ni starehe, lakini mwisho wa siku sisi ni familia moja ya Simba. Kwa hiyo kama tawi tumeweka mpango wa kusaidiana kama wanachama wa tawi hili, na tumemjulisha mheshimiwa diwani na mlezi wetu Bwana Saa Simba anafahamu hili. Kwa hiyo tuna mipango mingi ya kusaidiana, lakini sasa tupo kwenye lengo la pili la kuhakikisha tunakuwa wanachama. Tumezungumza na viongozi wa wilaya, wametuthibitia watatusaidia, tutasajili tawi na tutakuwa wanachama. Kwa hiyo mheshimiwa diwani wa kata ya Vingunguti, tunakushukuru sana kwa ujio wako, na Bwana Ahmed karibu sana, hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani kweli kweli. Leo umekuja kwa ghafla, umeona umma uliokutana nao. Lakini siku ya uzinduzi, naomba nirudie tena, siku ya uzinduzi utakapopatikana na viongozi wengine, tutakuwa tumefunga kata ya Vingunguti kwa jumla, sio tu Mtambani peke yake. Kwa hiyo tutakukaribisha, tutakuletea taarifa kupitia kwa diwani ni lini tutafanya uzinduzi na lini tutakufanya sherehe ya uzinduzi rasmi wa tawi letu. Mheshimiwa diwani, karibu sana na tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Mara kadhaa tumekuwa tukikuita, unakuja, tunazungumza, na hata mara ya mwisho tumekutana hapa tarehe 4 mwezi wa 12, umezungumza na sisi, ukatuahidi mambo mengi. Naamini ujio wako unawezekana una neema kubwa sana kwetu kama wana Simba wa tawi la Vingunguti. Kwa hiyo karibu sana, na nakushukuru pia katibu wa CCM tawi la Mwembe Karata kwa ushirikiano wako na ushirikiano wa jumla. Ndugu zangu Simba, asanteni sana. Karibu diwani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Ahmed, lakini vile vile ndio msemaji wa klabu yetu pendwa ya Simba, Mheshimiwa mwenyekiti wa tawi hili la Simba, nitambue uwepo wa mlezi wetu Comrade Mzee Asaa, lakini nitambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simba nguvu moja. Ndugu yangu Mohamed, mimi nichukue fursa hii kwanza ya kukushukuru sana kakaangu kwa kuweza kuacha majukumu yako na kuja kuungana nasi. Na mara nyingi ulikuwa unaweka tarehe za kuja hadi wazee wangu wakawa wananisumbua, bwana huyu Ahmed mbona hana adabu? Wakati si watu wazima tunamwalika aje afu yeye anashindwa kuja. Kwa hiyo leo naona wazee wangu wao wameweza kufurahi ujio wako. Lakini kama alivyozungumza mwenyekiti ni kwamba walinialika hapa nadhani mwezi wa 12, kuna baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuyazungumza na kujadiliana nao. Lengo ni kuwezesha tawi letu ili liweze kuwa na maendeleo. Na moja ambayo mambo walionieleza ni kwamba wamekwenda zaidi kijamii. Bimaana hata mtu anapopata matatizo wana uwezo kama tawi kumsaidia. Na hili ni jambo jema ambalo tunafurahi sana kulifanya kwa jambo hili. Lakini la pili ambalo waliweza kunieleza ni kwamba Zinapotokezea mechi hizi za Simba na Yanga au Simba inacheza na Namungo FC au na timu nyingine, ni kwamba wanachama sasa inabidi watoke tawini kwao waende maeneo mengine kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo akasema changamoto ambayo kubwa ni TV ambao wanahitaji. Kwa hiyo nikasema hapana, ili jambo ni la kwako wewe na wewe ni ndugu yangu. Basi leo nimekuja na hayo mahitaji ambayo waliniambia mabwana ili uweze kuyakabidhi. Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kukukaribisha uweze kuongea na wanachama wa Simba hawa, na wenyewe wanakupenda kama unavyoona. Na hii kama alivyosema mwenyekiti wangu ndugu yangu Mtuma ni kwamba ilikuwa ni ghafla tu. Lakini tungesema tuandae hapa jambo hili lingekuwa ni kubwa sana. Ya, karibu sana kuzungumza na wana Simba. Asante sana. Simba
Nguvu moja.
Asante.
Kuna risala nimesikia.
Ingesomwa labda kwenye majibu
Simba. Nguvu moja. Simba. Nguvu moja. Unajua kuna wengine Vingunguti hii, niseme mimi kwa jina naitwa Steven Joseph Matacha, ni katibu wa tawi la Wekundu wa Msimbazi, Simba Supporters. Kuna wengi wao walikuwa wamezoea kumuona bwana mheshimiwa hapa Ahmed Ally kwenye TV, lakini leo Vingunguti hii tunashuhudia kumuona live. Simba! Simba! Nguvu moja. Tunaomba tuwe na umoja. Umoja wetu ni kumuondoa adui yule ambaye amekithiri ndani ya viti vyetu, yani kunguni yule ambaye hafai. Ndio lengo letu. Simba! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Diwani Omar Kumbilamoto, Stahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti kwamba tulikaa na kubuni ndani ya mtaa huu kwamba tukaangalia kutokea kule mpaka kule hatuna tawi hapa la Simba Sport Club. Je, tunawezaje kupata tawi la Simba Sport Club? Tukakutana baadhi ya wanachama, tukakaa, tukakubaliana, tukatafuta ofisi. Ofisi ndio hii kama unavyoiona. Malengo na madhumuni tupate ofisi, alafu tupate kizimba ambacho kinatufisha nembo ya Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi. Tukakipata ndicho hicho. Huo ni mchango wa wanachama, amejinyima, amekula maharage, ndio huo hapo unaiona nembo yake hiyo na bendera kama inavyopepea. Lakini bado tulitamani ni nani anaweza kuja hapa kama msemaji wa Simba Sport Club ili mashabiki wa Simba Sport Club waweze kumuona, kushuhudia kwa macho, tofauti na wenzetu wanavyokaa huko wanasema sisi ni Yanga, lakini hatujai kumuona hata mjumbe nyumba kumi anashuhudia pale kuja kutambulisha, hayupo. Lakini leo tumeshuhudia Ahmed Ally, tumeshuhudia naibu diwani stahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwanza Simba, Simba. Sidhani kama kuna mtu atatoka hapa alafu akasema sijui nani hakuja ukamtafuta. Naomba tuungane. Baadhi ya hapo, Mheshimiwa Omar Kumbilamoto, stahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Ahmed Ally, kuna baadhi ya matawi yameombana kuungana na sisi tuwe kitu, nguvu hii Nguvu hii moja.
moja.
Baada ya kuona inalegalega, lakini wakaona tawi letu ni mfano wa kuigwa. Tawi letu mheshimiwa, nikwambia mpaka bungeni limefika. Watu wamekaa wakauliza, nimepita sehemu moja nimeona mnyama sio wa kawaida, ni hapa. Na leo nimeongea na huyu anasema yuko bungeni ameitwa na serikali, lakini bado anatuwakilisha wapi? Ni mwanachama wa hapa tawi hili. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme kwa sababu tulimwalika baada ya kuzindua tawi hili la kwetu, baada ya kuanzilisha tarehe 11 tulimwalika diwani Mheshimiwa Meya stahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam, na alihudhuria kikao chetu, tuliweza kumwakilishia changamoto zetu, alikubali na kuzipokea kwa moyo mmoja, akiwa kama ni mwanachama ambaye ni mpenda michezo, mwanachama ambaye ni mpenda, tuache siasa. Baada ya kufika katika tawi letu, nilimwambia sisi hatuhusiki na mambo ya siasa, tunahusika na mambo ya michezo. Kwa hiyo sisi hawa nani, lakini tunamkaribisha nani ya nini ya michezo, hawa nani TOP, lakini sisi ni lengo letu nini? Mchezo, ili kudumisha Simba isonge mbele. Alikubaliana na sisi, alitoa ahadi. Ahadi alizotoa baada ya kumwakilishia changamoto za kwetu, alikubali kama alivyosema kwamba tulimuomba TV na baadhi ya mambo mengine, lakini baada ya hapo tukamwomba kwamba tunaomba tutangulizie TV ili iweze kuja, ili tuweze kupata changamoto kiasi kidogo kidogo, ili tuweze kuipata kutokana na kuonyesha mechi. Kutokana na tawi letu hili, sisi hapa tulikuwa tuna TV, lakini tulikuwa na nini? Na TV. Kwa hiyo hapo imeleta mvuto kwa wote walioko hapo na kuona tukio hili, basi naamini pasipo shaka kwamba wanajua Simba kweli ni nguvu moja. Kwa hiyo mheshimiwa amekubali kwa dhati, na baada ya hapo kweli kwa kupitia katibu wake ambaye ni mzee Jaheka ambaye ni katibu mwenezi wa CCM katika tawi letu hili la Mwembe Karata, ni mwanachama wa Simba Sport Club, na kweli wito umeweza kuitikia ambaye ni leo tarehe 12 mwezi wa 3.
Lakini kabla ya hapo, baada ya kupokea taarifa kwamba anakuja mgeni huyu mmoja, lakini kapata bado wanaongozana na mgeni mwingine ambaye ni wewe, ambaye kwa mawazo yangu ya haraka haraka sikuamini. Lakini nashuhudia mimi kukuona leo. Kwanza naomba sijui jamani, niwaambie hebu kwanza pigeni makofi kwa huyu bwana. Pigeni makofi. Mnaipenda Simba au muipendi? Mnaipenda Simba au muipendi? Mnaipenda kwa dhati? Baada ya hapo nafikiri kuna wengi hamna nini kadi. Fomu zipo kwangu za wanachama. Mimi nikiwa kama katibu, njoo uchukue fomu ili tuweze kuisukuma Simba yetu. Acha ushauri wa pembe. Ukiona mwenzako akufai mwambie to. Mimi nasonga mbele. Baada ya kusema hayo, mimi narudisha mpira kwa mheshimiwa mwenyekiti. Sawa. Ndio soma. Nishasoma hiyo. Kwa sababu muda wako ulikuwa ni mfupi, nipata saa ngapi unajua?
Kwa ufupi tu, kwa Mheshimiwa diwani na mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani na mgeni rasmi, kwa ufupi tu wa majumuisho ya risala yetu.
Saa 5.
Kwanza tunakuomba ndugu msemaji wa Simba, sisi kama tawi la wekundu wa Vingunguti, mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tuendelee kushirikiana kama ambavyo tunaendelea kushirikiana. Umepewa taarifa ya muda mfupi lakini umekuja. Kwa hiyo ushirikiano tunaomba uendelee. Jambo la pili, tumesema tawi letu lina mpango wa kusaidiana, na pale ambapo mpango utatimia tutauleta ofisini kwako, eneo ambalo unaweza kutusaidia, kutushauri, kutuelekeza, kutukosoa, tutaomba utukosoe na utuelekeze. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru kwa kile ambacho umekiahidi na unaenda kukitekeleza, lakini tunachokisisitiza ni kwamba sisi ni watu wadogo sana, tunahitaji sana malezi yenu, tunahitaji busara zenu, tunahitaji ushirikiano wenu. Pale ambapo tumekosea katika itifaki za kawaida, mtusamee, kwa sababu ndio ukamilifu wetu kama wanadamu. Kwa hiyo karibu Mheshimiwa msemaji wa Simba, klabu kubwa kabisa, mwenyewe unajiita msemaji bingwa wa CAF. Na hapa tunakuona live. Na mimi angalau naosha sura hapa na Bwana Ahmed. Karibu sana.
Tunavuka kiunzi cha robo fainali na kwenda hatua inayofuata. Lakini kwanza tuhakikisha kwamba tumetinga robo fainali Jumamosi, na baada hapo tutaanza mpango mmoja mmoja kwa ajili ya kuelekea hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Vingunguti, niseme tu kwamba nimefurahi kuja kujumuika nasi hapa, kuja kujumuika nanyi hapa hii leo, lakini nasubiri pakubwa sherehe ya uzinduzi wa tawi, na hapa na machinjioni ni karibu, kwa hiyo naamini mbuzi wengi watakufa siku hiyo. Mwenyekiti andaa hilo. Shughuli ya wanasimba huwa hainaga mbambamba, hatunaga kazi ndogo, hatunaga kazi chafu. Siku ya uzinduzi wa tawi hapa tunafunga kuanzia Buguruni mpaka Tabata Kinyerezi. Watu wote hapa wajue Vingunguti wana kazi wanafanya, wajue Vingunguti kuna tawi linazinduliwa. Kwa hiyo andaa sherehe bab kubwa. Sawa sawa. Baada ya kusema hayo, niseme tena asanteni sana kwa kunialika, nami hapa ni nyumbani, nitarudi tena na tena. Lengo ni kuona ya kwamba Simba yetu inasonga mbele. Simba nguvu moja. Wana Simba, wana Simba, asanteni sana.